Hai, Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa hapa makusudi, umeona hicho kioo hapo nyuma. Wewe ukiamka, dada mkubwa age go, huwa unasemaje kwa habari ya nafsi yako? Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Huwa unasemaje? Nawambiaga wanangu, ukiamka asubuhi, jiangalie kwenye kioo, alafu sema asante Mungu kwa uumbaji wako wa ajabu. Asante Mungu, umeniumba kwa sura na kwa mfano wako. Asante Mungu sababu ya great future ulioniandalia. Ninamiliki na kutawala maisha mazuri ya amani, ya furaha katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Madhabahu za nyumba ya mama yangu hazitanizuia, wala nyumba ya baba yangu hazitanizuia, wala kabila letu halitanizuia kwa damu ya Yesu. Matamko yoyote yanayotamkwaga ya makatazo na mazuilio kwa damu ya Yesu hayatanizuia. Mimi nimeumbwa kwa sura ya Mungu. Hata kama nina sura ya mjomba, nimeumbwa kwa sura ya Mungu. Mimi ni image ya Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa hizi siku ulizonipa za uhai. Ninayafurahia haya maisha, ninaufurahia huu wakati kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. CV zangu naziandika upya kwa damu ya Yesu. Hata kama una kazi, anza kukiri mambo makubwa. Hata kama hakuna mwanaume anayekuambia habari ya asubuhi, my dear, we ukianza kujikubali watakukubali. Si umeelewana? Kila mtu nimekataliwa, nimekataliwa. Nani amekwambia umekataliwa wewe? Anza kujikubali my dear. Anza kujiona ulivyo mzuri. Unakiambia kioo, unaniona nilivyo mzuri, nilivyo mrembo. Unageuka. Yaani unageuka kabisa, unageuka.